Naitwa Olivanus Paul Thomas, katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeambatana pamoja na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wataalam wa halmashauri ya wilaya ya Mafia kwa ajili ya kukagua na kutembelea shule zote kwa ajili ya kuona mapokezi ya wanafunzi wapya wanaoripoti kwa kidato cha kwanza pamoja na wale wanaorudi mashuleni ambao wanafunzi wanaoendelea, lakini pia kuona namna ambavyo wanafunzi walioandikishwa kwa kujiunga na darasa la kwanza pamoja na awali namna ambavyo wameanza. Kama tunavyoelewa ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza fedha nyingi sana kwenye halmashauri na wilaya zetu kwa ajili ya ujenzi. Wilaya ya Mafia tulibahatika kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya tatu, lakini pia maboresho ya miundombinu ikiwemo madarasa, maabara pamoja na miundombinu mbalimbali ikiwemo vikalio kama madawati, viti na meza. Hivyo tulikuwa tumepita kwa pamoja kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanafunzi wameandikishwa, wamewasili. Hali tuliyoikuta ni nzuri, ambapo baadhi ya wanafunzi wameanza kuwasili, lakini wengine bado hawajawasili. Kama serikali, hatua ambayo tumechukua kwanza ni kuendelea kuitisha vikao vya ngazi ya vijiji na kata kwa ajili ya kuwahimiza wazazi waweze kuwafikisha watoto shule, na pia tumewaelekeza wakuu wa shule na walimu wakuu kuwapokea wanafunzi wote pasipo masharti. Wapo wanafunzi ambao wamepokelewa ambao bado hawajajiandaa na uniform, wengine bado hawajakamilisha vitu vyao, lakini elimu ambayo inaendelea kutolewa ni elimu bure, hakuna masharti yoyote, na wanafunzi wameanza kuwasili kwenye hizi shule. Baadhi ya shule ambazo tulizopita, nyingine ni mpya na hali imeanza vizuri, na zile shule ambazo zina changamoto ya upungufu wa madawati bado halmashauri inaendelea kuchukua hatua na mafundi wanaendelea na kazi ya kutengeneza madawati, meza na viti kwa uharaka kuweza kukamilisha ili viweze kufika shule. Tunaamini kwa ndani ya hii wiki wilaya ya Mafia malengo ya wanafunzi wote ambao wanahitajika kuwasili kuripoti kidato cha kwanza pamoja na kuanza darasa la kwanza itakuwa wako mashuleni. Hivyo tunaendelea kutoa shukrani tena kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo amezielekeza na zimesimamiwa kwa ngazi ya halmashauri pamoja na wilaya, wanafunzi hao waweze kupata elimu. Kikubwa ni kwamba nitoe wito kwa wazazi wote wa wilaya ya Mafia, wale ambao watoto wao bado hawajafika mashuleni wahakikishe wamefika shuleni. Na haki ya mtoto kupata elimu, mtoto ni haki yake ya msingi. Mzazi ambaye atathubutu kupindisha au kumnyima haki mtoto kupata elimu yake, hatua za kisheria zitachukuliwa juu ya wazazi hao. Hivyo viongozi kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji pamoja na kata wanaendelea kutoa elimu juu ya wazazi ambao watoto wao bado hawajawasili waweze kufika. Kwa hiyo kama wilaya tunaendelea kulisimamia hili na hali ni nzuri ya wanafunzi kuwasili mashuleni. Tija ya kuongezwa shule mpya imeanza kuonekana. Ziko shule nyingine ambazo zimeanzishwa ambako shule nyingine zilikuwa chakavu. Mfano shule ya msingi Bweni ilikuwa shule chakavu sana, hivyo ikalazimu ijengwe shule nyingine. Lakini kuna shule kwenye kijiji cha Dongo ambapo imeanzishwa shule nyingine ya Skula hapa ninapozungumza, kwa ajili ya kupunguza idadi ya wanafunzi wengi ambao wapo kwenye shule moja na ambao wanatoka kwenye vitongoji vya mbali. Hivyo hii shule imeletwa karibu na vitongoji ambavyo vinaizunguka hapa, hivyo wanafunzi wengine watahamia shule hii na wataendelea na masomo kwenye hii shule. Lakini pia kuna shule nyinginezo kama shule ya Sharaza pale Kirongwe, nao pia imepunguza wimbi la wanafunzi wengi kwenda shule ya msingi Kirongwe, hivyo wanafunzi wengine watahamia katika shule ya Sharaza. Naomba nirudie tena kwa kuwahimiza Na kuwaomba sana wazazi wa wanafunzi wilaya ya Mafia wahakikishe wanawaleta watoto shule. Hali iliyopo tumeridhishwa nayo ya kimiundombinu, na serikali inaendelea kujitahidi kuendelea kufanya maandalizi na tunayasimamia hayo maandalizi, na ndio maana tumefanya hii ziara kuona utekelezaji, lakini wazazi nao pia wanahitajika pia wawajibike katika maeneo yao, na wasipowajibika basi serikali itatulazimu kuchukua hatua za kisheria kuweza kuwajibisha ili wanafunzi hawa waje mashuleni. Asanteni sana.